Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, tunakuja tena ndugu zangu kwenu ninyi. Mimi ni Sheikh Dr. Hudhud, mwalimu wa Madrasa Tawfiq al-Islamia iliyoko Mlandizi Mtongani hapa Kibaha mkoa wa Pwani. Kwanza kabisa tulileta maombi mawili kwenu ninyi. Ombi la kwanza ikiwa ni kurekebishiwa banda letu ambalo lilikuwa linakaribia kudondoka kutokana na kuoza kwa nguzo zake na mbao zake, ikiwa ni hatari sana kwa usalama wa wanafunzi. Alhamdulillah, tunamshukuru Jalla Jalal kwa 95% ombi hilo tumefanikiwa. Baadhi ya Waislamu wachache waliojitoa na wao wakatusapoti, tukapata nguzo mpya, tukapata mbao mpya, tukamlipa na fundi, tukalirekebisha banda letu. Sasa limekuwa hivyo unavyoliona, kinyume na mwanzo lilivyokuwa. Alhamdulillah, hii ni sehemu yenye unafuu mkubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila mmoja ambaye alitumia nguvu yake kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kuhakikisha madrasa hii inakuwa katika hali ya usalama. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tulileta kwenu ninyi inshallah. Katika jambo hilo la kwanza, kilichopelea au kinachohitajika kwa sasa, banda limekamilika, wanafunzi wanasoma, lakini wanasoma chini kwenye vumbi. Tunawatandikia mifuko ndio wanapata kukaa. Hivyo basi tunahitaji mazulia inshallah, mazulia au maturubai kwa ajili ya kutandika chini kwa ajili ya kukalia. Kwa hiyo bado tunahitaji misaada yenu na michango yenu biidhnillahi katika hilo. Jambo la pili ambalo tulileta kwenu ninyi na bado halijapata ufumbuzi ni kwamba sisi madrasa yetu tunalipa kodi. Ile eneo unaloliona hapa tumelikodisha, tunalipa kila mwezi. Tuna vyumba viwili vya madarasa ambao watoto wanasoma pia kadhalika tunalipa kodi. Tunachohitaji ni eneo kwa ajili ya kujenga madrasa yetu. Hapa karibu hapa kuna eneo linauzwa milioni 12. Eneo hili tukilipata biidhnillahi taala tunaweza kujenga madrasa yetu na watoto wakasoma kwa uhuru kabisa bila ya kulipa kodi. Hilo ndio bado hatujalipata. Inshallah, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kila la kheri, kuna namna unaweza kutusapoti, basi ahlan wa sahlan. Yangu alikuwa ni hayo mawili, kukushukuru kwa sababu ya mchango wako wa awali na kusisitiza juu ya hili jambo la pili ambalo bado halijakamilika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.